Mimi naitwa Lucas Laisa Silongoi. Kero yangu ni daraja tu ambalo liko hapa mbele yetu. Ukiangalia hata juzi kuna sherehe mbunge alikuja akatudanganya kwamba kuna bilioni 2 ambayo imeletwa kwa ajili ya hii daraja. Nadhani hizo bilioni 2 zimekaa labda sijui halmashauri mpaka hadi zimerudi, mpaka sasa hivi hasijajenga hii daraja. Ukiangalia tu hiyo ni uongo tu penye anaongea hivyo ni uongo tu, anatudanganya kwa sababu hii daraja liko na miaka 2 hapa halijajengwa. Lilijengwa kwa sababu ya Mwanri. Mwanri alipotoka tu madarakani, hii daraja ikakaa likaja kuharibika. Sasa hivi liko na miaka 2 mpaka sasa hivi lilivyoharibika. Ukiangalia hii barabara inatoka kuanzia kijiji cha Orkolili inapitia kijiji cha Loiwang inakuja Embukoi. Ukikuta sasa hivi hii barabara haipitiki kwa sababu haijawahi tengenezwa. Ilitengenezwa tu kwa ajili ya Mwanri, mpaka sasa hivi haijawahi tengenezwa. Hatujui diwani ako wapi. Watoto ukiwauliza hata diwani wenu ni nani, hawajui. Wanasema diwani wetu ni mwenyekiti wa kijiji ndio anamtambua kwamba ndio diwani, kwa sababu hawajawahi muona. Mwenye anahangaika na maendeleo ni mwenyekiti wa kijiji. Ukiangalia sasa hivi barabara zetu zote hakuna barabara yenye imejengwa. Ukiona daraja ambalo limejengwa pale juu kwenye kijiji cha Donyomorwa kuelekea ng'ambo hii ya upande huu wa mto, hiyo daraja liko kwenye sawasawa tu, liko kwenye boma ya mtu, limeelekezwa kwenye boma ya mtu. Kwa nini hiyo nguvu hawajaleta kwanza kukarabati hii daraja hapa, alafu ndio watafute tena daraja lingine? Tunamshukuru sana Mama Samia kwa sababu anajali watu wake kabisa, lakini ukiangalia kura zake sitaweza pungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa viongozi wako madarakani. Kwa hiyo tungeomba kabisa, labda kama majina sitaletwa, siletwe majina ambao wananchi wanarisia kabisa kwamba hizi majina zitakuja kutusaidia kwenye vijiji zetu ama kwenye wilaya yetu, kwa sababu ukiangalia kweli hili daraja limekaa muda sana. Ukiangalia kama si bodaboda wamejenga daraja kadaraja kadogo kako pale juu pale, ungekuta hapa hapapitiki. Sasa hivi kila mtu ukipita pale ni 2,000 kila. Je, mtu kama hauna hizo pesa? Kuna wamama zetu ambao wanahangaika kwa ajili ya watoto, kulisha watoto wao, wanaenda huku kutafuta nyanya, mpaka apite pale anatoswa 2,000. Kweli hiyo ni haki kweli? Hata pia na mbunge tunatakikana labda tuletewe jina ambapo labda tukimchagua tunajua kwamba atakisi mahitaji yetu yote ambayo tunataka. Mheshimiwa naibu waziri apumzike kabisa na naibu wake wa waziri huko.